Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kusema machache, lakini pia nimshukuru sana pacha wangu Mheshimiwa Juma Aweso kwa ushirikiano ambao anaendelea kutupatia Ofisi ya Rais TAMISEMI, na sisi tuna reciprocate kwamba ushirikiano huu tutaudumisha. Mheshimiwa Rais, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata fursa ya kuwa shuhuda wa jambo ambalo Watanzania tumelisubiri kwa miaka mingi. Nimeingia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2015 tukizungumzia hii miradi ya maji ya miji 28. Leo hii namshukuru Mwenyezi Mungu amenifanya niwe miongoni mwa waheshimiwa ambao wako hapa pamoja na Watanzania ambao wanafuatilia kupitia vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais, kwa kweli tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipokushukuru na kupongeza kwa kuendelea kuweka jitihada kubwa ya kuhakikisha dhamira yako ya kumtua ndoo wakina mama pamoja na watoto ambao wakitoka shule walikuwa wanashindwa kusoma na kufanya mapitio ya masomo yao, wanaenda kuchota maji, ama wakina mama ama watoto. Mheshimiwa Rais, tunaona kadiri kunavyokucha unaendelea kuleta mageuzi katika dhamira yako ya kumtua mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Lakini pia niwapongeze wizara, hawanaga jambo dogo. Kila jambo ni jambo kubwa. Kaka yangu, pacha wangu Mheshimiwa Aweso, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu pamoja na timu nzima ya Wizara ya Maji tunawapongeza sana. Mnafanya kazi nzuri ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini pia ni wabunifu. Tunaona mnavyounganisha kazi pamoja na sanaa katika kufikisha ujumbe, na sisi tuna mengi ya kujifunza kutoka kwenu. Hongereni sana. Mheshimiwa Rais, hii trilioni 1.73 ambayo umetusaidia serikali ya awamu ya sita unayoiongoza kwenda kuwatua akina mama ndoo vichwani ni fedha nyingi sana, ni jambo la kihistoria. Upande wa serikali za mitaa, Mheshimiwa Rais, kwenye bajeti ambayo Mheshimiwa Spika pamoja na Mheshimiwa Wabunge wametupitishia ya mwaka 2022/23, serikali za mitaa tumepanga kukusanya trilioni 1.01. Sasa ukichukua makusanyo yote ya halmashauri zote 184 kwa mwaka mzima ni sawa na fedha hizi ambazo leo hii tunashuhudia zikienda kwenye miji 28. Ni jambo kubwa sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mbele yako Mheshimiwa Rais, ulinielekeza Ofisi ya Rais TAMISEMI ni wizara ambayo inatakiwa kuratibu sekta zote, wizara zote. Nikuhakikishie na kauli mbiu ambayo tunaendelea kuiishi ya falsafa ya twende pamoja kwa matokeo chanya. Tutaishi Mheshimiwa Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa kupitia waheshimiwa wakuu wa mikoa. Tumeshakaa na Mheshimiwa Waziri Aweso na timu yake na kuondokana na dhana idara ya maji zamani ilikuwa ofisi ya Rais TAMISEMI, baadaye ikarudi Wizara ya Maji. Lakini hapo katikati kulikuwa kuna dhana kwamba hili liko Wizara ya Maji halihusu TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie na nitumie nafasi hii kuwaelekeza wakuu wa mikoa, jambo la Wizara ya Maji na wizara zote ni jambo la ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwenye miradi hii ya miji 28 na miradi yote ya maji, Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie mimi na waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, halmashauri zote, tutahakikisha katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, miradi hii tunashirikiana na Wizara ya Maji katika kuhakikisha kila senti ambayo inaenda kuleta maisha bora kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, nimepewa nafasi ya kusalimia, nishukuru na Mheshimiwa Rais, tunaendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema. Ni mwaka mmoja umekuwa madarakani, lakini tunaona kasi ya kusukuma maendeleo kwa wananchi wetu, kwa kweli ni kasi ya ajabu. Kwa hiyo tunachofanya ni kuombea afya njema Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akujalie afya njema ili uendelee kutuletea mageuzi katika nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Rais.